Yes, na pengine tu kwa faida ya watazamaji,
And ABU fight. And it's 12 rounds.
mkanda wa ABU,
Always obey my command. If I tell you stop, stop. No hitting under the belt, no rabbit punches, no kidney punches. May the best boxer win the fight, but always protect yourself. Shake hands.
nilikuwa nazungumzia hadhi ya mkanda wa ABU. ABU ni miongoni mwa mikanda yenye heshima kubwa sana barani Afrika na ni mkanda ambao ukifanya vizuri sana unaingia kwenye viwango vya WBC na hiyo staili yao ya upiganaji.
Raundi ya kwanza kwenye pambano la usiku huu, raundi 12 tutazishuhudia hapa kama ikitokea hivyo. Tony Rashid huyo mwenye gloves ambazo ni nyekundu, lakini Sabelo ni huyo ambaye gloves zake ni nyeusi. Tazama nguo yake, bukta yake ya mabaka mabaka,
Na Sabelo amekuwa akipenda kupiga jabu ya tumbo. Yaani ukiangalia hapo amekuwa pia sana jabu ya tumbo, jabu kwenye tumbo ambayo pia imekuwa hiyo inakuwa ina expose kwa sababu kupiga jabu ya tumbo kama hivi lazima ubend kidogo chini ndio upige jabu ya tumbo. So inaku expose wewe kwa counter. So lazima Tony awe makini kumtime kwenye huo muda ambao Sabelo ana bend hiyo kama hiyo jabu ya tumbo, am counter hapo, aipandishie ngumi hapo.
Na South wengi ndio mchezo wao, yani wanaanza jabu ya tumbo wanaipiga kwa kuingia mwili mzima.
Yeah. Jabu ya kwenye tumbo. Yeah.
na Haji mazima anakuja tu kwa kiasi afu anatoka,
Yeah.
lakini utulivu wa Tony Rashid mpaka sasa.
Hiyo jabu ya kwenye tumbo nyingine, yaani ndo ngumi yake kubwa sana, jabu kwenye tumbo.
Angalia, lakini kama hapo kaenda katoka chini, lakini akapanda.
Yeah.
Yaani tu chini anakuwa kama anatafuta tu, yani kama uongo kwa kutafutia chance ya kuingia kupiga juu.
Na ni bondia ambaye mpangilio wa ngumi zake unatabirika. Yaani anaanza hivyo chini, jabu kwenye tumbo, anapiga right hook, tena anapanda juu. So yani ni aina ya bondia ambaye kama ukiwa makini, yani kusoma ule mpangilio wa punch zake ni rahisi sana. Lakini body punch mzuri sana. Kwa lazima pia Tony awe makini kwenye tumbo lake. Nakumbuka fight yake ambayo alishinda kule Uingereza, alishinda kwa knockout ya body punch.
Yeah. Body punch tu peke yake ya.
Yeah, kwa ni body punch mzuri sana pia.
Haya, bila shaka atakuwa na punch ambayo ikifika imefika kweli. Hivyo umakini pengine kwenye kona ya Tony Rashid, bondia Mtanzania, watakuwa wamefuatilia kwa kiasi kikubwa. Acha sie tutazame burudani hapa. Tony Rashid bado anaendelea kutumia jabu yake sana sana ya kulia hiyo, na hatujaona pengine punch yoyote ambayo imeenda moja kwa moja. Bado kama tunavyosema kila leo kwamba raundi ya kwanza inakuwa ni raundi ya kuendelea kusomana. Na rafiki yangu kutoka kule Afrika Kusini anasema bwana, nafuatilia kupitia Azam Max. Asante sana.
Naona Tony akionyesha umakini mkubwa kwamba anacheza bondia mzuri, kwa hiyo lazima awe makini.
Na mara zote moja kati ya uimara wa Tony ni utulivu wake kwenye ring. Kwa ni bondia ambaye hana papara
Yeah.
Haya, bado hatujaona ile pressure kubwa sana kutoka kwa mabondia wote wawili, zaidi ya mchezo ule ule ambao kwa upande wa Aidan ambaye amemfuatilia kwa kiasi kikubwa Sabelo, kwamba bondia ambaye anapenda sana kucheza na tumbo, lakini ni kama anakuwa anakuingiza kwenye mtego hivi. Tony Rashid amegeuka vizuri, ametengeneza engo, akamwacha amepita. Huyo hapo. Sabelo naye ni mzuri, inaonyesha ni mwepesi.
sana, yani sana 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 sana.
Ya, ana in out nyepesi sana, yani anaingia na kutoka mapema.
Yeah. Na ni mzuri kwenye kupivot na mguu wake wa nyuma. Yani amekuwa ni mwepesi sana kwenye kutengeneza hizo angles za kuingia na kutoka.
Na pamoja na yote ni wasaidizi au second ambao wako hapo wanamsaidia tu, ndio yuko pale kwa kiasi kikubwa. Haya, raundi ya pili kati ya raundi 12. Je, utabadilika mchezo utasalia vile vile?
Round ya kwanza Tony alianza slow kidogo, alikuwa down, alikuwa mtulivu sana, lakini tuone kwenye hii round atabadilika au ataendelea kuwa mtulivu vile vile kama ambavyo alikuwa round ya kwanza.
Na Sabelo anacheza kwa kujiweka mbali. Yaani anapiga jabu afu anakuwa yani mwili wake anavutia nyuma kidogo, anampa wakati mgumu kidogo Tony. Na Tony naye kidogo akiwa na search. Lakini Tony inabidi acheze kwa kuforce ndani ili mradi apate kumpata, kwa sababu hivi itakuwa ni atampa wakati, atakuwa anapata wakati mgumu sana Tony.
Haya, Tony Rashid akikalia bondia nambari moja, bondia ambaye ana hadhi ya nyota 3.5, na ni umeona kile ambacho tulikuwa tunakizungumza kuhusiana na stance ambayo anaiweka, uimara anajitega mwenyewe, lakini jab jab kama inakuwa inatumika zaidi, kama ameacha kuliangalia tumbo na anaangalia sasa, Sabelo anaangalia eneo la uso.
Kama anajitega.
Kwa upande wa Tony Rashid, angalia kwa muda mwingi,
Yeah, amekuwa akitumia sana jabu yake, hiyo southpaw jabu yake. Raundi ya kwanza ilikuwa pia sana jabu ya chini, lakini raundi hii unaona ni jabu ya kichwa ndio ambayo amekuwa akitumia sana kuinda kichwa na kumfanya Tony akae mbali, sio anaingia ndani.
na inawezekana bondia ambaye labda alipiga simu kwa Profesa Bongani akasema bwana, sasa miongoni mwa kitu ambacho ni muhimu pia unaweza ukaangalia namna kama ukawa unatembea tembea hivi ulingoni, usitulie.
Yeah, kwa sababu yaani ukiangalia fight za huyu Sabelo hizo nyingine amekuwa ni mtu wa kuingia na kushindana, lakini so far kwenye hii fight amekuwa ni mtu wa kutunza umbali zaidi na kumweka Tony Rashid.
Nakumbuka na inaelekea akamsoma kabisa Tony kwamba Tony mbondia wa aina gani.
Yaani anakataa mazingira ya kupigana. Yeah.
Angalia namna ambavyo anatengeneza engo na baada ya hapo anashambulia Sabelo. Unaweza kusema kwamba mpaka sasa ule ukurasa ambao ulikuwa unamuhusu Tony Rashid ni kama ameusoma vizuri, lakini inawezekana ukurasa mmoja tu. Je, kurasa nyingine zinaeleza nini? Na kurasa ambazo zimesalia hapa 10 za kuoneshana makali, kufungua mmoja mmoja. Haya, raundi ya pili, jab.
Na Tony yuko makini kwa kumsoma Sabelo kidogo kwamba unakuja vipi, kwanza tusomane kwanza ndugu yangu.
Hii jab yake ni kali, lakini vile vile ukiangalia left yake imekuwa ni sharp sana endapo akipeleka jab. Tony Rashid kama ilivyo kawaida amempressure, lakini ameondoka kwenye eneo lile kuhakikisha kwamba anakuwa salama.
Piga right nzuri Tony Rashid. Shambulia.
Sabelo kama Aidan alivyosema, inawezekana kwa kiasi kikubwa na yeye pia alikaa akawa anampitia au anaangalia. Raundi ya pili imekamilika. Aidan Mlimila
Yeah, anakubadilishana punches. Jabu muda wote yuko mbele, akijaribu kumfanya Tony akae mbali kidogo na kumfanya sio anaingia ndani na kumpa faida ya kubadilishana punches.
Sabelo ni bondia mjanja sana ambao anacheza kucheza kwa Tony kwa kumzunguka, na Tony angekuwa inabidi amkatie lingi. Yaani amforce asizame mbali kama vile, kwa sababu anapiga snap anarudi nyuma. Kwa hiyo Tony inabidi kidogo afanye kwa kuini out ndani, ingi ndani kwa kukata lingi.
ambao wamekuja na bondia.
Pigana kama anavyocheza. Lakini ukiangalia Sabelo amekuwa tofauti. Ameutegua huo mtego, hajaja kupigana. Amekuwa akitembea sana na kumweka Tony mbali kwa sababu anajua pengine kashaona Tony ni hatari zaidi kushinda yeye kwenye kupigana.
Kushindana Tony na
Kwa ameamua atembee sana, anapiga jab kama hivi na kumweka mbali Tony Rashid.
Haya, wamegundua ni siri gani hiyo nzito. Angalia namna ambavyo anacheza, yuko haraka sana miguu yake, anasema ile footwork yake ni nzuri sana, akiingia anatoka haraka haraka. Sabelo huyo hapo ameshatoka. Tony anaendelea kama kumkatia ring, lakini bado hajaweza kusema hajamuwezea kwa kiasi kikubwa kwa raundi hizi tatu ambazo tumeziona. Kama bado anaendelea kumsoma hivi kwamba huyu akiingia kwenye timing, huyu akiingia kwenye mtego wangu huyu, kama hivyo. Tazama, hahitaji kumweka karibu. Inawezekana pia moja kati ya kitu ambacho gundua kwamba si jambo jema sana kwake yeye au si salama kumweka Tony karibu.
Sabelo yani hataki kwamba wapigane na Tony kwamba wakutane karibu, ataka muweke Tony mbali.
Yeah.
Na hizi kashaonja ngumi mbili za Tony kwamba anaona hapo Tony ana nguvu, kwa hiyo inabidi amchezee kidogo mbali mali yani wasicheze kwa ujirani.
Ile body punch hiyo Tony imeenda pia amerejesha, na hata ukiona kama punch ya Tony ikifika
Inaonekana na uzito.
na kuna sura ambayo unaiona kwa Sabelo.
Mpaka sasa Tony hajapewa nafasi ya kuitumia left hook yake. Unajua Tony moja kati ya asili yake kubwa ni left hook.
Left hook ya.
Lakini mpaka sasa hivi Sabelo amefanikiwa kumfanya Tony asitumie vyema hiyo left hook yake.
Haya, hiyo hapo Sabelo kama amechanganya hivi. Tony Rashid katika utulivu wa hali ya juu, punch nyingine.
Sasa
Sabelo kama anayumba kutokana na punch ambazo zinakuwa ni nzito zaidi kutoka kwa Tony Rashid. Ni kama huyo hapo ametafuta mapumziko.
na hayo ndo maisha ya Tony ndo ambaye anayapenda. Njoo tushindane.
Watu wanasema Tony, Tony, Tony. Amerudi kwenye mchezo wake ule ule Sabelo. Jab jab ambao ameikimbia kwa haraka sana. Anamwangalia. Haya, hiyo hapo jab. Haya, Sabelo akiwa
Nice combination.
Ni clean punch ambayo ilifika kama hiyo ambayo Tony amerudisha hapo. Ukiangalia right yake pia Sabelo ni moja kati ya mkono ambao uko na uharaka zaidi kwenye kufanya maamuzi. Haya, huyo hapo
End of round number 3.
Now
round ya tatu imekamilika.
This bout is Golden Glove Clouds Media Group,
Sabelo anaanza kuja kwenye maisha ya Tony Rashid ya
Ya.
Prime Point Technologies,
kubadilishana punches.
Angalia mambo jinsi yalivyokuwa.
Na Tony anajitahidi kumforce.
Ruby Wana Pharmacy.
Anajitahidi kumforce Sabelo, kwa hiyo ndio kidogo, kwa hiyo kidogo naye kidogo hapo ndio mara kascore Tony hapo kascore kwa sababu ya kumforce, kwa sababu sema anacheza naye mbali.
This is also being aired live via Azam TV.
Yeye hata ngumi za kujab na kutoka in out. Kwa hiyo inakuwa kidogo Tony anampa tabu, lakini sasa hivi kambana vizuri, kaenda vizuri.
Seconds out to the ring. Seconds out to the ring to round number 4.
Sasa Aidan kwa kadri ya muda unavyozidi kwenda inabidi Tony afanye kitu gani? Kwa sababu anamkimbia, amshambulie vizuri sana.
Unapopigana na mtu ambaye asimami, anatembea, principle ni moja tu. Kata ring, katia ring, yani lazima uwe umetrain kwenye kukata ring.
Inabidi ambane, yani ambane, kila kuna mbane yani.
Yeah, yani mkatie ring yasio anatoka.
Combination ambazo zimepita hapo kutoka kwa Sabelo na zikafika kwa Tony, lakini bado hazijawa na madhara yoyote, na Tony anataka kurejesha au anataka kujibu mapigo. Angalia kulia yake ina kasi sana sana Sabelo. Angalia, ukiangalia left yake si kama ina
Left nzuri kwa Sabelo.
yeah.
Yeah.
Kwa nasema ukiangalia mkono wake kushoto si kama una madhara sana, ila kulia ni hatari.
Tony inabidi atulize akili. Na Tony inabidi atulize akili kwa sababu asiforce tu mdogo kwenda kumfuata ndani.
Yeah.
Kwa sababu Sabelo kashaenda na kwa kochaje kashamuelekeza kwamba huyu anakuja, wewe cheza hivi cheza hivi. Kwa hiyo kidogo inakuwa itampa wakati sana Tony Rashid. Inabidi atulie, atuliane, asiingie kwa kwenda kupiga tu.
Tony Rashid, Sabelo Ngebinyana kutoka kule Afrika Kusini. Ndio pambano letu la usiku huu wa ngumi imenyooka. Bila shaka mpaka sasa umepata burudani ya kutosha. Fortunatus Kasomfi kutoka kule Afrika Kusini anaangalia kupitia Azam Max bila kupata burudani kiganjani. Hiyo ndio kumi daima damdam, sehemu yoyote ile ambayo wanakuwepo bila kupata burudani nzuri tu kupitia Azam TV hiyo.
Yaani kuwashinda mabondia wa aina hii ambao hawasimami wanatembea ni kukata ring, lakini unapopata nafasi ya kumsogelea, cheza na tumbo lake, piga tumbo lake, kwa sababu body punches pia huwa zinapunguza movements za bondia, so inakuwa rahisi kwa kuweza kumkamata na kumpigia mitego.
Lakini bado kwa kiasi kikubwa watu hawajaona pengine ule mchezo wa Tony Rashid, mchezo wake ambao wanapenda
Na body punches kama hivyo zinasaidia sana kwenye kupunguza movements za mpinzani wako.
Tony Rashid
Ya, kweli.
na spidi yake kali ya mikono, endapo akimkaribia mtu huwa anaionyesha pale ambapo akiwa amemkaribia Sabelo, lakini Sabelo haruhusu hiyo hali.
Sabelo bado ameendelea kutembea huku akitembea nyuma ya jabu yake, southpaw jabu yake.
Kapiga body punch nzuri sana Tony.
Angalia Sabelo yuko na amerudi na body punch, lakini vile vile saizi akitengeneza ngazi, anatoka chini anakuja juu, ni kama anautafuta au anauchambua mwili wa Tony wapi hasa ambapo pengine patakuwa na maumivu zaidi ili apatoneshe.
Yeah.
Lakini Tony anamwambia bado ndio kwanza raundi ya 4, twende tucheze. Haya, jab jab.
Naona Sabelo kama kidogo amepoa kidogo. Ya, Sabelo na akapoa poa kidogo Sabelo. Sasa kutana na mbili tatu kwanza.
Haya, raundi ya 4 ikiwa inaenda kukamilika.
Nice combination.
Tony Rashid right nzuri sana.
End of round number 4.
Haya, raundi
Just a reminder that this bout is of 12 rounds.
Bado Sabelo
ya 4.
We do have the
ameendelea kumpa Tony maisha tofauti na kwa nyuma ya jab na kutembea na kufanya kukwepa ama kuondoa haya mazingira ya kubadilishana punches.
We do have Kemony Sports as our promoters, and Forever Sports, Kema Pre and Primary School, Kebis Hotel, Golden Glove, Clouds Media Group, Bright Point Technologies, with none other than Robbie Pharmacy.
Angalia mambo jinsi yalivyokuwa, ilikuwa ni pige nikupige hapa, hakuna kuogopana kwa sababu umetaka tu tuzicheze sawa, au ile tunasema nipe nikupe. Hiyo hapo
Robbie One Pharmacy.
Tony azidi kuwekeza kwenye kupiga tumbo sana kwa sababu tayari
Ya.
Seconds out to the ring.
Sabelo kashaonyesha anatembea.
We are going to
Sabelo amezionyesha mpaka sasa hivi.
umeona, tusema ile midomo ya Tony ikisema sawa, pengine maelekezo ambayo amepewa na Moma labda itakuwa na namna tofauti kwenye raundi hii hapa ya 5. Acha tuone jinsi itakavyokuwa. Tony Rashid huyo mwenye gloves nyekundu, lakini Sabelo huyo mwenye gloves ambazo ni nyeusi na anatoka kule Afrika Kusini, bukta yake ya mabaka mabaka hayo. Tony Rashid na bukta yake nyeupe ikiendelea kuoneshana kazi. Huyo hapo unamwona alivyo Sabelo.
Yeah, na hiki yes, nilikizungumza hiki hata kwenye build up. Yaani huyu jamaa sifa yake kubwa ni huo uwezo wake wa kutengeneza hizo angles, angle in, angle out. Yaani ni mzuri sana.
Na yuko vizuri sana mguu.
Sana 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 chini kwenye miguu yake.
Ndio silaha yake ya kwanza inaanzia kwenye miguu. Baada ya hapo stance ambayo ameiweka kwa mweka mbali zaidi Tony.
Na ana uwezo wa kumzunguka hapo hapo hapo, yani anaweza kupiga akazunguka hapo.
Yeah.
Angalia namna ambavyo anajaribu kushambulia. Hiyo hapo jab snap moja ambayo imefika, kama kana anaangalia hivi kama anamdanganya Tony, lakini kumbe alikuwa bado yupo. Haya, Sabelo na Tony. Haya,
Naona kocha Junior Soya namuona hapa anampa ishara Sabelo, tembea, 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 usimame. Toka.
anamuonyesha tena kwa marefu na mapana.
Asimame sababu tayari anajua Tony ni hatari pindi ukisema usimame.
Oh, referee alikuwa asimamisha Tony aka react fast sana. Haya, kuanza raundi ya tano jamani, kuna raundi 12. Wacha tuone.
Na Tony tayari ana uzoefu wa kucheza mapambano ya raundi 12.
Ya.
Fight yake ile ya South Africa dhidi ya Sibusiso Gonya ilikuwa round 12. Fight yake mbili dhidi ya Bongani Malango round 12. So tayari ana experience kubwa ya kucheza fights ambazo ni ndefu kama hizi.
Mbele. Na najua balance vipi upepo mpaka ndio zishi.
Yeah.
Oh. Haya,
Nanga
kama tulivyosema ni mzuri sana Sabelo kwenye kutengeneza engo na kwenye utulivu. Angalia namna alivyokuwa mtulivu, ni kama ameujua mtego wa Tony uko wapi. Kwa hapo angalia alivyobadilika.
Amekuwa simami kabisa. Yani imekuwa ni kwangu mimi imekuwa ni surprise kiukweli.
End of round number sports.
zia sasa. Ili mradi acheze tofauti na vile kama mchezo wako mmoja
Yeah.
Primary School, we do have Chemist Sponsors Clubs and Golden Gloves.
mmoja. Kwa hiyo ni nzuri na mchezo sometimes unaonekana mzuri kama hivyo kwamba watu waone huyu mchezo wake kwa ni mmoja kimoja kaamua kubadilisha style ili mradi mchezo kidogo ubadilike.
We do have Clubs Kenya. We do have Brand Point Technologies, without forgetting
Haya,
Na ni mtu ambaye mzuri, anakata ringi na kupiga afu anakata ringi na kwa
Royal One Pharmacy, who maintain seconds out of the ring.
umakini wake na usikivu ambao ana hakipati, wakati mwingine anaweza kusisitiza ikakutoa mchezoni.
sometimes mwalimu anaweza kukuelekeza kama hajakifanyia mazoezi pale, kuelekeza inakuwa kazi bure. Kwa sababu ya kuelekeza kitu ambacho hakufanyia mazoezi ndio basi sometimes unaweza kuna unacheza fight inabidi mwalimu ndo akusecond wewe kwa sababu anakujua udhaifu wako kila kitu. Anajua ukichoka uko vipi, ukiwa hujachoka uko vipi, kwa anakuelewa.
Haya, twende tu tazame. Haya,
Nice combination kwa Tony.
safi kwa Tony. Kwa Tony amefanya kitu kizuri sana Sabelo, lakini inaonyesha bado umakini. Huyo hapo right left nyingine hiyo,
Left nzuri kwa Sabelo. Left nyingine nzuri.
lakini kama nilivyosema kwamba right yake inaonyesha ina hatari zaidi. Wakati mmoja ambao Tony aliitafuta lakini haijawa hivyo. Haya, anamkimbia kumpa nafasi au kupeana nafasi, ndio mchezo ambao yeye amekuja nao Sabelo kwa hii leo.
Bila shaka Sabelo aliangalia fight ya Tony na Bongani ile ya
Ya pili
Ya pili ya
pili. Hata ya kwanza pia. Ya kwanza pia Bongani alikuwa anatembea sana, alikuwa anakimbia sana, alikuwa simami.
Bongani ya pili ndio akaja akabadilika, watu wakawa hivi
Ameangalia sana ile fight na bila shaka.
na Sabelo anamletea njonjo tena anampiga huko anaangalia pembeni.
kama anamdanganya hivi. Hii si mara ya kwanza, hata raundi ya pili kafanya hivyo, kama si ya tatu. Anaangalia pembeni alafu anatupa. Hiyo yote ni burudani, kuonyesha mchezo wa ngumi kumbe una styles.
Ya. Kwamba anaonyesha kwamba Sabelo kwamba akaja Tanzania kufanya nini, kuleta upinzani kidogo. Kwa hiyo Tony naye anakuambia hapa hapana, hapa ni nyumbani. Huwezi kuniambia chochote yani. Twende tuone mpaka mwisho raundi au tutaishia katikati.
Nipo kwenye ufalme wangu hapa. Nipo Dar es Salaam, Tanzania.
Hiyo jabu ya Sabelo imekuwa haipoi. Tony akisogea jabu inachomoka. Anatembea, asimami kabisa.
Na ampi uhuru wa Tony kushambulia kwa zaidi, akishambulia kidogo tu yeye anarudisha zaidi yake.
Yeah, yani amekuwa pia mwepesi kwenye kumtime Tony.
Na akikaribiana anamkumbatia, yani anamnyima leo mnyima uhuru Tony kwamba kusema kwamba kushambulia. Ni bondia ambaye mwenye akili nyingi, anacheza na technique, yani ana technique nyingi.
Haya. Nini hiyo?
Kateleza, kama kadondoka bahati mbaya.
Yes, kateleza.
Haya.
End of round number 6.
Round ya 6 imekamilika.
That is Sabelo Ngebinyana.
Kumekucha kama unavyoona burudani, kama unavyoona hapo Azam TV wanakuburudisha hata kama uko nyumbani.
Our sponsors for the evening are none other than Kemon Sports, Hussein Forever Sports.
Ya.
We do have Kemon Pre and Primary School, Kelly's Hotel, Golden Globe, Cloud Media Group, Bright Point Technologies, without forgetting Robin Pharmacy.
Ya, angalia mambo yalivyokuwa, kile ambacho nakieleza kwamba kama alirusha ngumi yake juu hivi anaelekea mbwembwe, lakini ngumi yake ya kushoto Sabelo si kama ina nguvu sana. Angalia, kaangalia pembeni kama anamsikiliza kocha hivi. Tony naye akawa kama haelewi.
All this is being aired live via Azam
Ukipata
Ya na kweli akawa
TV.
mbwembwe kama hizi,
anapokea punch ya na kweli.
Seconds out of the ring.
Yes, na hii
hapo ni pale ambapo
Seconds out of the ring.
ndio ile knockdown ambayo
We're going to
Aliteleza ya.
mwamuzi alitafsiri kama alikuwa ni mtelezo.
round number 7.
Ndio yuko na marefari sometimes ujue professional kwa naelewa so.
haya, round ya 7 Sabelo bado yupo na mchezo wake ule ule, bila shaka ameona ni mchezo ambao unamnufaisha. Tony naye pia bado hajabadili sana labda. Haya, Sabelo amepusha combination ambazo hazina power kubwa sana au hazina nguvu kubwa sana, lakini akimsogelea hivyo Tony ndo hujaribu, lakini safari hii
Maana Tony ana cover up fresh hizo nini? Na zikava fresh na kutumia bega lake.
mkuta bondia akiwa anatembea, wewe hutaki kutembea eh?
Ya.
Wewe inabidi ukate ring. Yani kama anatembea wewe mkatie ring.
Bila mkatie ring, yani akatembea mkatie ring mbane kwanza kutembea kwake kusiwe, yani asifike mbali.
Wewe mkatie ring. Yeah, katie ring kulia kushoto yeye au asiwe anatoka.
Lakini Tony anachofeli kitu kimoja kwamba yani amkatie anamfuata kama njia moja kwenye mstari ulionyoka.
Yani kwenye mstari ulionyoka.
Lakini angekuwa anamkatia ring anaenda huku na huku kidogo ingempa
Angekuwa
Angalia Sabelo
kidogo
anambana.
spidi yake namna alivyofanya hizo,
ingembana. Ibidi ambane, yani kienda kuna mkatia huku.
hiyo jab jab, twende kama hapo kwenye kona, lakini kishatoka. Haya, Tony ana haja ya kubadilika, na kama kubadilika abadilike jambo gani Aidan?
Nafikiri chini kwenye miguu footwork yake. Akate ring zaidi, yani asiwe anapigana naye kwenye mstari ulionyoka kama hivi. Amkatie ring asiwe anatembea kutoka, na anapompata basi ajaribu pia kupiga chini kwenye tumbo. Asiwekeze kwenye kuinda kichwa peke yake, kwa sababu body punches pia zinasaidia sana katika kupunguza ile mitembezi ama mbuzi movements za bondia.
Haya, Sabelo ampi nafasi ya kumkaribia zaidi Tony Rashid wa Tony Rashid ndio kumfikia kwa ukaribu, akimfikia kwa ukaribu kama hivyo. Tazama,
Yaani ukiwa unapigana na mtu ambaye anatembea tembea, zeni ukawa unamfuata kwenye mstari ulionyoka, utakuwa mtumwa usiku mzima.
Kweli kweli.
Mkatie ring, kulia kushoto, kulia kushoto.
End of round number 7.
Ukitaka kwenda kushoto, nenda kulia ili asiwe anatoka toka nje.
raundi ya 7
Ya kwa sababu
Remember that this battle,
imekamilika.
ndo ambane kwamba ni Sabelo asipate kwenda kuzunguka zunguka kule.
you can call it the ABU belt in the
Na akishazunguka
Ali
super bantamweight category.
kishakata ringi anakuwa anamkosesha balance Tony ya kupiga.
In the red corner, it's Tony Rashid.
Tony Rashid aliweza kuweka gari yake vizuri sana hiyo hapo.
In the blue corner is Sabelo Ngebinyana.
We do have the presence of Tosh Karo with us, without forgetting none other than Daudi Mambia.
na akapeleka hook moja ambayo ilifika straight punch pia.
Seconds out to the ring.
Wanaonyesha kweli bingwa atakuwa bingwa ni wa kweli.
Seconds out to the ring.
Raundi ya 8 kati ya raundi 12.
We are going to round
Raundi ya 8, raundi 4 zimebaki kutamatisha fight.
Nasikitisha. Haya, raundi ya 8 hiyo. Mashabiki pia wanasema bwana wewe umkatie ringi huyo.
Na shabiki na ameona kwamba inabidi kata link usimfuate, kwa sababu ukimfuata kama hivyo inakuwa ni vigumu sana kumpata, kwa sababu umemnyokea tena mguu kidogo, hata Tony ibidi apishanishe mguu wake na Sabelo kidogo.
Yeah.
Sasa mguu wake kwa vile afu yeye kaweka magoti mbele afu mwili kavutia nyuma. Kwa hiyo Tony inakuwa hata kupiga jebu na wakati mgumu sana kumkuta Sabelo.
Kiasi kwamba na kila kimsogelea ndio hivyo anamweka mbali. Kwa dawa pekee jamani, kumkatia chocho. Oh,
Sabelo ni mtu muongo, anaongopa ongopa sana.
ni mjanja,
Nice combination nzuri.
ni mjanja sana.
Ni mjanja afu ni mwepesi pia.
Na
Yaani ana react kwa haraka sana. Na ukifanya tendo naye ana react kwa haraka hapo hapo.
Ana uwezo wa kudanganya kwa macho, lakini vile vile ana uwezo wa kudanganya kwa kuchezesha miguu yake kwa uharaka zaidi.
Yeah.
Kiangalia kwa maeneo alilopo, lakini hiyo jabu imefika. Huyo akifika pia karibu ameenda.
Sabelo kapiga right nzuri kwa right moja nzuri sana kwa Tony.
Body punch pia zinaenda. Angalia body punch hiyo. Right yake ina nguvu sana.
Na
Hataki kabisa kukumbatiwa kwa sababu anajua kuwa naye karibu ni kitu ambacho hakiruhusu kabisa. Kwa hata akimkumbatia anajaribu kumsukuma na kumuondoa mapema. Kisha usipige underbelt. Tony Rashid pia react.
piga right nzuri.
Huyo
Ya, piga left hook mbili. Nzuri sana. Hiyo piga ni kupiga hiyo. Kwa mtu kapokea ngumi ya mwenzie.
sasa ni kama anaanza kuja kwenye mchezo ambao Tony anaupenda, lakini katika kushambulia pia
Ya. Hapo ndo Sabelo inabidi awe makini zaidi kwa sababu mchezo ndo anaopenda Tony huo.
Tony anatikisa kichwa, anasema wapi, nyepesi sana hiyo, ndio nyepesi sana. Haya, Tony. Haya, na raundi yenyewe ya 8.
end of round number 8.
Mchezaji wa Tony, lakini pia hakukuwa na mabadiliko kwenye uchezaji wa Sabelo, kwa sababu bado Sabelo ameendelea kutembea na kuscore kutokea mbali, wakati Tony yeye ameendelea kumtafuta, kumkimbiza Sabelo kwenye mstari ulionyoka.
All this has been brought to you by none other than Kemony Sports, Forever Sports of the City, Kemon Pre and Primary School, Kings Hotel, Golden Glow, Cars Media, Bright Point Technologies, without forgetting Robbie One Pharmacy.
Ya.
And all this has been aired live with none other than Azam TV.
Unaona kama kawaida Tony yani kweli kweli Tony hajabadilika.
Aha, ambao la ubingwa hili ni kama anataka kurejesha hivi pia kadhi ile heshima.
Piga left hook nzuri Tony Rashid.
Haya, acha tuone nini kitatokea kwenye raundi hii ya 9.
Combination nyingine nzuri kwa Sabelo.
Piga right nzuri sana.
Left ilikuwa yeah, ilikuwa left, alianza na right akaingia na left.
Left hook ya.
1-2 combination nyingine nzuri.
Ya, mchezo ni mzuri, bondia anaonyesha kazi.
Haya. Sabelo mchezo wake ni ule ule toka raundi ya kwanza mpaka sasa raundi ya 9, lakini kaingia hapo kwa Tony Rashid, anaondoka. Sabelo ameondoka.
Sabelo hataki kabisa kukaa jirani na Tony Rashid. Kwa hiyo nataka atembee mbali yani.
Umeona, akishaona ni jirani bora kwanza tupumzike kwanza kaka. Haya.
Twende.
Tony sasa inabidi ajaribu kuforce, ajaribu kumforce kidogo Sabelo. Sababu na akiforce Sabelo kidogo ndo anaelekea.
Na
Kwa hiyo anajaribu kuforce, ampoteze timing ya jab yake Sabelo.
watu wanasema Tony, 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 na ukiangalia hapo amemkaribia sasa, wapo karibu, na huu ndio mchezo ambao Tony unaweza ukamshuhudia akirusha punches, lakini kama hivyo hampi nafasi, anamzuia mikono na kila kitu.
Na upendo.
Huyu hapo, angalia body punch
Ila Tony naye asijisahau kwamba amejua kupiga, lakini sometimes sababu Sabelo kumbuka naye ni mjanja.
Yeah. Yeah, na ni mzuri pia kwenye kucounter.
anaitafuta tafuta uppercut pia, hiyo hapo right hook pia ambayo imefika.
Kwa hiyo lazima awe makini.
Huyo hapo body punch pia anaipeleka. Huu ndio mchezo ambao Tony anatamani kuwa nao, lakini Sabelo amekuwa mjanja. Hiyo hapo uppercut pia.
Hapa kasi nzuri.
Sabelo pia ametengeneza engo na kushambulia kwa haraka zaidi. Sasa Tony kama
Ya akakosa right left hook pale.
Tony Rashid baada ya kushambulia pia alikutana na right moja ikawa imempunguzia ile speed ya kuendelea kushambulia, lakini huyu hapo tena kwa mara nyingine akiwa ameweka kwenye kamba kuendelea kushambulia, lakini si kwamba Sabelo ni mnyonge. Tony Rashid anashambulia, lakini vile vile Sabelo anajaribu kujiringa, tafuta uppercut kama hivyo, lakini ukimuona kama Tony namna anavyorusha hizo ngumi ni kama amechoka,
Yaani Tony kaamua kumbana Sabelo, kaamua kumbana.
Then round number
asiondoke.
Kaamua kumbana kwa anakimbia sana.
9.
Kwa hivyo tukamate hapa ukatulie kwanza.
This was the 12th round with 18 of
Yes, imekuwa ni round ambayo
Huyo angalia jinsi ilivyokuwa kwenye round hii.
sports. And they say Realm Sports, Kemon Pre and Primary School, Kevin Town, Golden Gloves, Clouds Media Group, Bright Point Technologies, without forgetting Robbie One Pharmacy.
Hiyo hapo alipeleka left hook moja, lakini Tony akarudisha na akamweka kwenye kona kama hivyo. Alimweka kwenye kona
Seconds out of the ring. Seconds out of the ring.
na kujaribu kushambulia.
We are headed to round number 10.
Kati ya 12 hawapo tena. Je, Tony atarejea na mchezo wake wa raundi ya 9? Hiyo hapo angalia jab jab kutumia mkono wake wa kulia, lakini mkono wake wa kushoto pia ukitumika vile vile. Huyo ni Sabelo. Haya, na ni kama ajali sasa, ni kama anaona ni bora kushambulia tu, hata gadi yake hajaiweka sana juu.
Sabelo naye anaona kama kwenda kupigana sasa, tupigane sasa. Tupigane, tupigane.
Tunataka tupigane, njoo tupigane bwana.
ameanza kumpa Tony Rashid maisha ambayo anayapenda.
Haya, Tony Rashid pia Sabelo akiendelea kupiga body punch. Huyo hapo. Mazingira haya ambayo tumesema Tony Rashid pia anaruhusu baadhi ya punch kutua kwenye uso wake.
Ya anaruhusu ngumi ya
Kila mmoja anatafuta.
kila mtu atafuta KO hapo.
Sasa ipo left imefika.
Piga right moja.
Tony akianza kuweka gadi yake juu, na sasa Sabelo achezi tena ule mchezo wa kumweka mbali Tony. Yeye sasa ni kushambulia tu,
Hapo sasa Sabelo analeta uhalisia wa mchezo wake yeye mwenyewe.
Yeah.
ule ambao Aiden alikuwa anauzungumza.
Yeah. Ameamua kusimama sasa tupigane.
Rudi jaribu kumwangalia Tony namna ambavyo anakuja, ndivyo ambavyo kuna wakati anampokea.
Tony angejitahidi kuforce kidogo. Na kama Sabelo kidogo kama upepo unakata, lakini angejitahidi kidogo kuforce Tony hapo anaweza kupata mafanikio mazuri.
Yeah, uko sahihi.
Kile mimi sioni kama yupo kwenye nguvu ile ile na kama tayari kama,
Au yani ukiangalia speed ya Sabelo ni kama taratibu inaanza kupungua.
Ya.
So ile ile ya mwanzo ukimwangalia. Kwa hiyo ni inakupa ishara fulani pengine unaipata.
lakini ukiangalia ni kama kwa mabondia wote wawili.
Yeah. Sasa ndio changamoto sasa. Yaani kwenye muda ambao pengine mmoja speed yake imepungua na mwingine naye amekuwa naye hayuko kwenye hali ile ile.
Raundi ya 10 hii Tony Rashid wanarushiana makonde. Oh.
And round number 10.
Sio mchezo.
Round namba 10 imekamilika.
This bout is of 12 rounds with the ABU boxing gloves on the line in the super bantamweight category
Tukiwa tena kwenye round namba 11, Tony Rashid dhidi ya Sabelo, huyo hapo ambaye unamuona.
Sabelo, mwangalie vizuri Sabelo, unaona kama akachoka kaisha, yani pale kakaa yuko hoi.
on the side. And in the blue corner is Sabelo Ngebinyana with his camouflage trunks.
Mimi nikimtazama kwa namna ambavyo anafanya amecheza, angalia Tony ambavyo unaweza kusema alizivagaa zile punches
All this is being brought to you by with none other than Kemony Sports, Forever Sports,
Kila mtu.
za
Yes,
Kemon 3 and
Sabelo.
na ukiangalia kwa Sabelo amekuwa mzuri sana kwenye kupunch akiwa kwenye umbali wa karibu.
Primary School, Kevin's Hotel, Ruby One Pharmacy, Golden Glow, Cloud Media Group, Right Point, and Technologies, without forgetting going live via Azam.
Yaani ukiangalia zile hook zake, short punches, imekuwa yani ni mwepesi sana.
Itakuwa na vitu gani? Itakuwa na mchanganyiko wa vitu vipi hasa? Je, Tony Rashid atafanya jambo gani hasa la ziada? Haya bwana, hakikisha kwamba gloves zako unaziweka sawa sawa. Sabelo walau, na kwa muda kama huu unakuta bondia anapata pia muda wa kupumzika zaidi, na tanki lake walau linapata unafuu,
Wote wawili of course.
na anapaswa pia na anatembea tembea kidogo.
Yeah, ni faida kwa wote kulichaji betri zao.
Ya.
Kwa hali jinsi ilivyo, vitu kama hivi unaweza kuona unaombea vitokee tokee ili walau uvute pumzi, mambo yakae sawa sawa.
Naam.
Haya, kiwa kila kitu kiko sawa, raundi hii ya 11.
Imefunguka tena karatasi ile.
Haya, Tony Rashid kijiuliza kwa umbali huyu hapo Sabelo amekuwa ameingia, lakini ameshindwa kufanikiwa. Haya, Sabelo anaendelea kupiga jabu ambayo inagusa maeneo ya tumbo, lakini baada ya hapo anatafuta eneo lingine. Huyu hapo Tony Rashid amefanya kitu kizuri sana.
Nice combination kwa Tony Rashid.
Tony Rashid amefanya kitu kizuri sana. Sabelo naye shushua punch, yeye naye akae mbali na anarejesha. Sema wewe nikuoneshe kama panauma, sio wewe tu utaki kushambulia. Tony Rashid wakati anamfuata Sabelo anakuwa ni mjanja kwenye kusoma maeneo gani hasa ya kufikisha punch yake kwa Tony na kurejea zinakuwa zinafika moja kwa moja. Tony Rashid piga right moja ambayo imefika, na kwa sababu ya ujanja wa Sabelo kakumbatia.
Na imefika kweli.
Kakumbatia ile imefika haswa.
Sababu ndio issue ya uzoefu inapokuja.
Ya.
Yaani kwa bondia mzoefu ni kawaida kuona akifanya vile.
Tony Rashid pengine inaweza ikawa ni nafasi yake nzuri pia kwenye raundi hii hapa ya 11, licha ya kwamba pia Sabelo akubali kuonyesha kwamba udhaifu, kwamba kuna ngumi ambayo imemnyong'onyesha. Angalia wakati pia imekaa Tony Rashid huyu hapa tena, nipige nikupige, ambayo inahitaji umakini sana kipindi hiki ambacho bondia mnakuwa mnabadilishana makonde, lolote linaweza katokea kwa mtu yeyote yule.
Piga mpaka nzuri Tony Rashid.
Wakati huo unajipanga kumaliza pambano, unaweza kumaliza wewe mwenyewe, lakini Tony Rashid anaendelea. Tony Rashid anaendelea. Angalia mikono kama inaanza kugoma sasa kwa wote wawili. Yes, lakini Sabelo amekataa unyonge. Raundi ya 11 imekamilika.
And round number 11.
Ah.
Raundi ya 11
Sio mchezo.
The belt is machine in the red corner and Sabelo Ngebinyana in
imekamilika. Yaani unyonge hakuna.
Championship
the
Angalia mambo
round
blue corner.
yalivyokuwa.
All this is being brought to you by none other than Kemony Sports, who say forever sports, in conjunction with Kemon 3 and a primary school, Kevin's Hotel.
Kuna ile bila shaka ni hii hapa right ambayo alifika na akawa kama haelewi.
We do have Golden Glow with a Cloud Media Group.
akamkamata, akaenda kumbananisha kwenye kamba asitoke kabisa.
We do also have Bright Point Technologies.
Tulia kwanza kaka, tupumzike.
This is round.
Haya, Raundi ya mwisho, raundi ya 12, wanaume wawili wakipambana ulingoni kuwania mkanda wa ABU, kila mmoja kwa akitafuta namna fulani hivi kama knockout, lakini mpaka sasa haijapatikana, haijaonekana. Haya, Tony ni kama anainua mashabiki, jamani, mbona sisikii shangwe? Haya, hiyo hapo, sikia shangwe, tupe vitu sasa. Wakati amewainua watu, lakini Sabelo naye anasema umewainua, ngoja twende sasa tuonyeshane mchezo ule ule, wapige ni kupige, tupa ni tupe, kama hivi. Tony anapiga, Sabelo anapiga. Body punch ndio anapata mpaka kwenye ngazi ya juu. Inue, twendeni twendeni jamani, raundi ya mwisho. Tony Rashid anaita watu, lakini Sabelo anasema umewaita, haya twende kaka. Jaribu kumpumzikia, lakini anamwambia sio wakati huu kaka, hamna mambo ya kupumzika, raundi ya mwisho njoo tucheze. Watu wanasema Tony Tony, kumbe umeitika hapa Ubungo Plaza, wakitaja jina la Tony Tony, bila shaka wakitaka kuonesha mtaji Tony ashinde pengine au afanye kitu cha ziada kuonesha umwamba wake. Lakini moja kati ya pambano gumu, Sabelo kazisoma kurasa nyingi sana, 11 zote ambazo zimepita za Tony Rashid.
Wameamua kupigania karibu sana, lakini unaona mikono imekuwa haitoki sawa sawa.
Mikono imekuwa na shida ya kutoka.
Oh, piga body punch nzuri na left hook.
Sabelo akiendelea,
Tony akamwambia basi tulia, bado bado kabisa hapo. Bado sijakusikia.
Sabelo amebadilisha mchezo kwenye raundi hii, wakicheza kwa ukaribu, wanacheza kwa ukaribu sana, lakini vile vile kwa upande wa Tony Rashid ni kama amehitaji hamasa ya mashabiki, amwambia sasa kwa hii raundi iliyofika tutende hivyo hivyo. Haya, Sabelo huyo hapo ndo kamweka kwenye eneo hivi la kwenye kona Tony Rashid, muda ambao ni wa hatari. Tony Rashid, Tony Rashid, Sabelo, Sabelo, Sabelo amemkuta Tony Rashid. Oh, Tony Rashid, moja kati ya kumbukumbu zisije zikajirudia kwa kile ambacho alikuwa amekionyesha.
Oh. Raundi ya mwisho ya.
Ni moja kati ya wakati ambao ulikuwa ni mgumu sana, na pambano limekwisha.
End of the bout.
Pambano limekwisha.
Oh.
Wanakumbatiana, wanasema da kaka, kidogo tu, au unaweza ukasema chupu chupu, almanusura.
Ah. Sio mchezo. Juu wenzako.
Na ndio ambao wanakujenga.
Ya.
Angalia kwenye round mwisho mambo yalivyokuwa, angalia hali ilivyokuwa, ilikuwa nipige nikupige.
Ilikuwa ni round ambayo waliamua sasa kuyaishi maisha yao ya kila siku, tupigane tupigane kweli kweli. Na ilikuwa ni round ambayo imeshuhudia kulikuwa na punches nyingi sana ambazo zilitua kwenye target, kwa sababu wote walikuwa wanajifungua, wanajiacha wazi, kwa hiyo zikawa punches zinatua zinafika kwenye target.
Ya.
I do have the judges' results with me in my hand after 12 good rounds of boxing. Because before I go to the results, please give a hand to both of the boxers for a good display of good boxing this night. Having said that, judge number one scored 115 to 113. Judge number two scored 113 to 115. Judge number three scored 115 to 113. Hence, this is a majority win. And your new ABU champion is none other than Champions Tony Rashid.
Tony Rashid. Give it up one more time for the AK-47, Tony Rashid.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.